Mbunge wa Kanduyi John Makali amekanusha madai yanayosambazwa na baadhi ya wanasiasa katika Kaunti ya Bungoma kuwa amehusika na ufujaji wa fedha zilizochangishwa kwa ajili ya kusaidia vikundi vya kina mama katika hafla iliyohudhuriwa na Naibu wa Rais Kithure Kindiki. Akizungumza na wanahabari, Makali amesema kuwa zaidi ya shilingi milioni 12 zilikusanywa zitatumika kusaidia kina mama kupitia mchakato wa uhakiki ili kuhakikisha uadilifu.
Tumehakikisha ya kwamba katika kila village unit lazima tuwe tumechagua kikundi pale. Zile fedha zote ziliwekwa kwa benki. Wengine walifikiri tungesimama pale na tukawanye zile pesa pale kwa uwanja. Hatutafanya hivyo. Kama vile tulivyohakikishia wananchi, tutakuja moja kwa moja katika kila wadi zao, tuweze kuita vile vikundi, tuweze kutoa zile fedha, tuweze kuwapatia zile fedha. Na hatuwezi kufanya hivyo peke yetu. Tulikaa of course na wale ma MCAs ambao pia ni viongozi kule katika zile wadi. Tulisema tutembee hii safari yote pamoja. Kulingana na mpangilio ule ambao tuko nao, tulitarajia kudistribute hizo fedha siku ya kesho na siku ya Alhamisi. Lakini tuna changamoto kidogo. Changamoto ile ambayo tuko, kama mnavyojua, Mheshimiwa Mukhongo alikufa. Hata kutoka hapa mimi nataka kwenda kule Matanga. Changamoto nyingine ambayo tuko nayo, kama mnavyojua, Devolution Conference inaanza leo kule Homa Bay.
Mbunge huyo amewasihi kina mama kuwa na subira huku akisisitiza kuwa lengo kuu ni kuhakikisha mgao wa fedha hizo unafanyika kwa uwazi na manufaa ya wale wanaostahili.
Nilipigia Mheshimiwa Lusenaka akasema huenda mimi sitakuwa, huenda nitakuwa naenda Devolution Conference. Sasa tunataka kuoanisha hiyo. Sasa huenda hiyo ndio tuleta tatanishi. Lakini kama hatutaweza hizi siku mbili, tutaweza siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne. Tumalize hii story. Tuache watu wenye fitina, watu wenye mahasidi wa siasa. Watu wamesema maneno mengi sana. Ati sisi tulichukua pesa, tukakula pesa, hakuna kitu. Na ukimuuliza wewe ulihusika vipi katika ule mpangilio, hasemi hata kitu kimoja. Ukimuuliza unajua mpangilio gani huko, hajui kitu chochote kinaendelea. Ndio tunataka kuambia watu watulie.
Makali apangua tuhuma za uvujaji wa fedha kwa vikundi vya kina mama Kanduyi. Mbunge huyo amekanusha madai ya ufujaji wa fedha ya shilingi milioni 12. Makali amesisitiza kuwa fedha hizo zitatolewa kwa uwazi kwa vikundi vilivyostahili kufaidika. Ametaka akina mama kuwa na subira na ameonya dhidi ya siasa chafu zinazolenga kuvuruga mpango huo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.